Mambo vipi guys? How is your weekend? Jumamosi yako inaendaje? And this is Adventure 24/7 TV and welcome to your favorite show, The Red Cup Show, Adventure 24/7 TV. And my name is Chika and you can check me on Instagram, nipo kama chika_14, okay? Sisi pia tupo pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter as Adventure 24/7 TV. Lakini pia ukipita YouTube utatukuta kama Adventure 24/7 Media. So ukipita pale YouTube ukasubscribe, unakuwa pia umetisha sana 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 sana. And today sasa kwenye The Red Cup Show, kuna story nyingi sana za kudiscuss including issue ya Diamond Platnumz kuwa nominated kwenye tuzo za BET 2021 na mapokezi ya watu, support anayoipata kutoka hapa ndani na nje, pia we'll talk about that. Lakini pia issue ya mwanadada Nandy au African Princess na festival yake ya Nandy Festival ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kule Kigoma, ama leo ndio inaenda kufunguliwa rasmi kule Kigoma. So we'll talk about that pamoja na EP yake, na nafikiri tuende tukalipe bills then we'll be right back, kwa sababu kuna huko nje bwana, kuna maex wamerudiana, wameachana toka hiyo 2004 nini, lakini sasa hivi wako pamoja, so kuna huo ubuyu wa moto moto. Unajua mimi sikuwahi kuwaza kama this issue of politics ama siasa inaweza ikakupotezea mashabiki ama inaweza ikakufanya sometimes ukakwama kwenye vitu unavyovifanya. Kuna mtu shai kuniambia kwamba ukiwa public figure ama mtu ambaye unajulikana, sometimes usipende sana kuonesha wewe uko upande gani. Yani kama sio mwanasiasa then you don't have to show kwamba bana mimi nakubali sijui nini fulani nini fulani. It's not bad kuwa na your own decisions, kuwa na your own side, lakini you don't have to let people know kwa sababu ina effect kubwa sana. Hii issue tunajifunza kwa Diamond Platnumz, and that's why nimeamua tumzungumzie Diamond Platnumz kwenye Know Your Celeb kwa leo, kwa sababu tuko na issues nyingi sana za kumzungumzia kutokana na hii sakata la BET. Diamond amekuwa nominated kwenye BET Awards kama Best International Act, lakini yuko pamoja na kina Burna Boy na kina Wizkid. Sasa ukicheki ni wasanii wakubwa sana, alafu wanatokea nchini Nigeria. Na tunavyojua Nigeria bwana, huwaga ni watu ambao wanasapotiana sana sana sana. Yaani msanii akishakuwa wa kwao basi wanabebana sana, wanasapotiana sana na ishi kama hizo hapo. Lakini kwa hapa Bongo imekuwa tofauti kwa sababu Diamond pia kashakuwa nominated 2 times. Hii ni mara ya tatu anakuwa nominated kwenye BET, lakini hizo mara mbili zote hakushinda. And this third time ndo tunasubiri sasa tuone kama atashinda kwa kumpigia kura na kama hizo hapo. Lakini ilizuka mijadala mingi sana kusema kwamba Diamond those time alikuwa kwenye chama fulani and amepoteza wafuasi wengi. Yani huko Twitter, stories zilianzia Twitter by the way kwamba wanataka tumsupport, lakini we can't support him kwa sababu alishaonesha side, alishindwa kuamini kusimama sijui na nini nini nini, kuwa mwanaharakati na ishi kama hizo hapa. Ni watu wengi sana hawajamsupport. Yani imeonyesha ni jinsi gani siasa ama kuonesha side ambayo upo is not good thing, hasa ukiwa kwenye issue fulani ambayo ipo siku utakuwa unahitaji full support ya mtu. Kwa upande wangu mimi sioni ama siwezi kutoa judgment kwa hii issue, lakini wewe una nafasi ya kutoa judgment hapo chini. Wewe unahisi issue ya msanii ama mtu ambaye labda msanii tuseme muigizaji sijui nini nini, akione ni sahihi kwake kuonesha yuko side gani, mfano kwenye siasa, ama anamkubali mtu fulani amkubali mtu fulani. Wewe unaonaje hiyo issue ni nzuri au ni mbaya? You can just drop your comments. Lakini back in the business ya Diamond Platnumz, watu wengi sana walionyesha kumsupport, wasanii wengi sana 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 walimsupport, especially akina Gigi, akina Mbosso, Nandy mwenyewe alimpost, japo Nandy alivyompost watu wengi sana walireact kwamba wewe lini ashai kusupport, why you supporting him, na sijui ni unafiki sijui nini nini, lakini she did, alimpost, watu wengi sana wamempost, hata bungeni pia issue ilizungumziwa. Hata Eric Omondi pia kutoka nchini Kenya aliongelea hilo swala, lakini kuna watu kama kina Mwijaku ambao wanasema Yeye hawezi kufanya issue kwa unafiki kwa sababu he don't deserve that award na issue kama hizo hapo. So yani bado sijui itakuwaje, tusubiri tarehe za tuzo, lakini tuendelee kupiga kura. Wewe unaweza ukaendelea kupiga kura ama kumchagua yule ambaye unahisi ni sahihi katika wale ambao wamegombea hii tuzo ama wameiwania hii tuzo. Na ni vizuri pia kudondosha comment yako, wewe unaonaje hii issue ya mtu akuwa kwenye side fulani na kuweka wazi kwamba yuko kwenye that side. So that's all about Know Your Celeb for today. Okay, siku hizi kwenye issue ya viatu vya wadada, yani kuna viatu ambavyo vina trend sana sana sana. Kuna hivi viatu heels fulani hivi ambazo ni ndefu, I mean zinafungwa mpaka juu kidogo ya hivi hivi nini vinaitwa sijui jamani. Juu kidogo, yani vinapanda mpaka mguuni kidogo hivi kwenye kimguu. Then vinakuwa vina kapochi kamefungwa. By the way, jina lake kwa wale wenzangu ambao tulikuwa tunaita hivi viatu vinavyofungiwa juu kidogo na kamba vinaitwa ankle waist. Hivi viatu kwa bei za Kitanzania ni shilingi 500,000. Yaani kiatu tu ni 500,000, alafu kile kipochi kinachofungwa pale pia ni 500,000. Then tuende kwenye point ya msingi kwamba mwanadada Hamisa Mobetto ama mwanamitindo Hamisa Mobetto akiwa anatajwa katika wasanii ambao wanavaa sana ama wanamitindo kwa Tanzania ambao wanavaa sana, wanapendeza sana, wanapiga picha kali, wanawaka mambo ya fashion fashion, watu wengi sana wanawafuatilia. Hamisa ameonekana akiwa amekivaa hicho kiatu cha Ankle Waist ambacho ni kiatu cha rangi nyeupe alikuwa amekivaa, chenye na ako kapochi pia kwa pembeni, yani kwenye kiatu kuna namna kanafungwa kwa kapochi, na alithibitisha kabisa kwamba hicho kiatu yeye amekinunua kwa shilingi 500,000 kiatu, then kale kapochi ambako amekafunga pale kwenye mguu amenunua kwa shilingi pia 500,000. So ikaweka summation ya shilingi 1,000,000 kwa kiatu ambacho alikuwa amekivaa. By the way, for a looking tu, ukiangalia hiki kiatu cha Ankle Waist ni kizuri hata kwa muonekano, vipo vya rangi nyingi sana sana sana. Yaani kuna rangi nyingi nyingi sana, lakini rangi ambazo zinavaliwa sana ni white, black na gold, vinavaliwa sana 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 yani, na ni viatu ambavyo viko on trend kwa sasa hivi, watu wengi sana wanavivaa na wanavipenda. So ni kama we ni mdada mpenda fashion, mpenda mitoko pia kupendeza pendeza zile nini nini, yani kutoka toka ile nini, kupiga picha na ishu kama hizo hapo, hicho kiatu ni kizuri sana sana sana. Na kama ulikuwa ukijui jina, nimekusogezea jina ili uende ukakinunue kirahisi, then ukadamshi zako mtaani ama nini. Okay, hebu tupige story kuhusiana na mwanadada ambaye anafanya vizuri sana sana kwa hapa Bongo, mwanadada ambaye amepiga hatua kubwa, mwanadada ambaye anajituma na anasifiwa sana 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 kwenye muziki wake, uimbaji wake, kwenye uvaaji wake, watu wanampenda, videos anazozifanya, kazi anazozifanya na ishu kama hizo hapo. So Nandy our African princess, sasa hivi tuko kwenye tour, yuko Kigoma. Na tour imeanza leo by the way. Na leo usiku ndo watakuwa wanafungua rasmi, I mean, Nandy Festival. Na kabla ya kufanya nini, I mean, kabla ya kuizindua hii alifanya party ya kuifungua kule Dar es Salaam. Nakumbuka ifanyike Dar es Salaam kama mnakumbuka. It's just imefanyika siku ya Alhamis usiku na aliintroduce, I mean, EP yake ambayo ina nyimbo 4 na inaitwa Test. Ngoma ya kwanza ambayo tayari ishaachiwa pia iko kwenye, I mean, kwenye sehemu, yani unaipata YouTube, unaipata wapi? Ni Nimekuzoea. Watu wengi sana wameipenda hii ngoma, inachezeka, ina vibe na nini na nini ile. Lakini pia kuna nyimbo kama Yuda, kuna nyimbo kama New Couple, kuna nyimbo kama Yote Sawa. By the way, nyimbo ya Yuda imetengenezwa na producer Kimambo ambaye pia ndo ametengeneza Nimekuzoea, lakini New Couple ametengeneza Mr LG, lakini Yote Sawa ametengeneza Mr T Touch. Sasa utofauti ni kwamba ngoma yake ya Nimekuzoea unaipata free, lakini hizi nyimbo nyingine tatu mpaka uzi request ndio una uwezo wa kuzipata na kuzisikiliza. Those ziko katika platform zote, lakini kuipata ama kuzipata ni mpaka u request that song.
Okay, sasa tuzungumzie hii tour. Nandy ameita watu wengi sana sana sana, na by the way tour yake iko sponsored pia na masponsors kibao wamemsponsor na ishu kama hizo, yani wamemsupport kwa sababu hujue ni hatua kubwa sana mtoto wa kike anavyoamua kufanya tour ama kwenda kukutanisha wasanii tofauti tofauti na kutoa burudani na ishu kama hizo hapo. Wasanii ni wengi sana, kina Baba Levo, akina Marioo, Mabantu, King mwenyewe Alikiba kaamua kubless na ishu kama hizo, na unaambiwa watakuwepo wasanii wengi sana. By the way, aliopewa shavu la kuwalisha kwenye festival yote ya Nandy atakuwa ni Shishi, ndo atahusika kwenye mambo ya vyakula na ishu kama hizo. By the way, wamejipanga kwa sababu mmeona hata walivyotua Kigoma Ijumaa ile walienda na ndege ya kusafiri sio na nini wachoke. Hapana, yani show tu watu walikuwa wamejipanga sana. Ni show moja ambayo mimi naamini inaenda kuwa kali sana leo jioni, so tuendelee kumsupport mwanadada. Na by the way, amefanya show ambayo kila mtu anaweza kuhudhuria kwa sababu ukicheck kiingilio ni shilingi 3,000 tu, pamoja na kwamba unasogezea wasanii wote hao, unafanyiwa nini nini nini, lakini still amelipa. I mean, interest aliyoweka ni ndogo sana kiasi kwamba yani lengo lake ni kupeleka burudani, lengo lake ni kukutanisha watu na wasanii wao, lengo lake ni kupata nafasi ya kuonana na mashabiki zake na issue kama hizo hapo. Kwa ukiona hata ile interest yake, I mean, ya hela sio na nini ni kidogo sana, ila kikubwa alitamani sana watu wote wahudhurie sehemu wanayoenda wakapate burudani na mziki mzuri. So it's a good step especially kwa mtoto wa kike kuwa na uthubutu wa kufanya issue kubwa kama hiyo hapo. So hongera sana kwa mwanadada Nandy au African Princess. Okay bwana, niliwaambia kuna watu wamerudiana huko nje, waliachanaga miaka nyuma kidogo, lakini sasa hivi wame renew mambo yao na issue kama hizo, na sasa hivi wako kwenye ile deep love, na unaambiwa ni Jennifer Lopez pamoja na Ben Affleck wamekolea tena kwenye mapenzi yao, na ni kwa sababu wawili wao wameonekana mara kibao wakiwa kwenye gari wameshikana si mabega, huku wakitembea pamoja sehemu mbalimbali, na picha ambazo zimeonekana sana ni walikuwa wameshikana mabega wakiwa wanaenda kupata chakula cha usiku kwenye moja kati ya migahawa huko nje by the way. Na unaambiwa Jennifer Lopez na Ben walikutana na kuanza mapenzi mwaka 2001, lakini 2004 tu wakawa wameachana na kila mmoja aka move on kabisa mpaka akafunga ndoa na akapata watoto na watu wengine. Lakini at the end of the day bwana, wameachana na wenza wao, wame nini, alafu then wamerudiana, wamekuja kurenew penzi. So it's good for them kwa sababu wote walikuwa yani ndoa zao zishavurugika na issue kama hizo hapo, wote walikuwa single again, so wakaamua kurenew mambo yao na kurudi kuenjoy. Kwani ni vibaya jamani? Ah, sidhani kama ni vibaya. It's good, it's good bana, watu wa enjoy. Okay guys, I think mimi nimemaliza show bwana kwa siku hii ya leo, kwa weekend hii ya leo. Mimi nafikiri mkaenjoy tu Nandy Festival, eh? Yes, ukisubiri ikufikie mtaani mwako, yani wale watu wa Kigoma kaenjoy ni live, sisi wengine wa mikoani tu enjoy tu kwa kuicheck na issue kama hizo hapo, lakini tukisubiri pia na zamu yetu ifike, kwa sababu ni tour ambayo itafanyika sehemu mbalimbali. Okay, we are on Instagram as Adventure247 TV, Facebook pamoja na Twitter pia ni Adventure247 TV. You can just go there ukatufollow na kama hizo hapo. And then ukapita YouTube, tupo kama Adventure247 Media, ukaenda ukasubscribe pale, alafu unakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. And my name is Chika. I'm on Instagram as chika_14. By the way, till next time, and I'm out.